Tafuta kwa gharama yoyote mapenzi ya Mungu. Moja. Mbili, yaishi kwa gharama yoyote mapenzi ya Mungu. Mungu anaweza kuonyesha mapenzi yangu ndio haya. Uko tayari kuishi? Kila mtu anakusema vibaya. Kila mtu anakunena vibaya. Kila mtu una uhakika kwanza ni mapenzi ya Mungu. Yanatafutwa kwa gharama. Kujijua wewe ni nani maana yake ni kujitafuta. And no one can find himself until he find Christ. Wewe kama umepotea huwezi kujitafuta. Aliyepotea anatafutwa. Aliyetutafuta ni nani? Sasa wewe ukijitafuta nje ya Yesu utajipata. So chochote unachokianzisha nje ya Yesu hujajipata. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Nataka nijue mapenzi ya Mungu kwangu. Siwezi kutafuta nje ya Kristo, kwa sababu Kristo alikuja kunitafuta mimi. He come to search me first. So if I want to know who am I, I have to know Christ who he is. Na ndio maana ni aibu kama kuna mataifa anakupita. Jitafute mwanzo, jitafute katikati, jitafute na mwisho. Unaweza ukafika mwishoni lakini hujamaliza ulichoanza. Mwisho kabisa na unakufa na wanakuzika. Lakini kile Mungu alichoanza na wewe hujakimaliza na wanasema umemaliza. Utajitafuta mwanzoni kuyajua mapenzi ya Mungu. Utajitafuta katikati namna unavyotembea na yale mapenzi ya Mungu. Na hapo unapokaribia mwisho, angalia namna unayahitimisha mapenzi ya Mungu. Usiyatafute mapenzi ya Mungu mwanzoni peke yake ukaishia hapo. Na kuambia kuna watu wengi walianza kama watumishi wa Mungu lakini wakamaliza kama majambazi. Kwenye Biblia hiyo hiyo, lakini ni majambazi vile vile. Kwa sababu walianza kwenye mapenzi ya Mungu wakashindwa kujitafuta hapo katikati na wakashindwa kujitafuta mwishoni. So tunajitafuta mwanzoni, tunayajua mapenzi ya Mungu. Lakini maisha si yanaendelea katikati ya mapenzi ya Mungu. Katikati ya tunavyoendelea, tunaendelea kujitafuta. Bado tunaendelea na yale mapenzi au tulishayaacha? Hapo katikati tunajitafuta. Na tukiwa tunamaliza tunajitafuta. Ndio maana tunasema sasa, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Ulijitafuta mwanzoni, katikati na mwisho. Mwanzoni walimtafuta Mungu vizuri. Baba yuko Tukuyu, sema amen. Kule Tukuyu. Baba ukiniinua, baba yuko na mme wake wanakwangua magimbi kama jimbi. Baba ukiniinua mimi na mme wangu tutakutumikia, tena fedha zote tutakuwa tunawapa maskini. Tukuyu. Mungu akawapa album moja, pap, wakainuka. Wakaja Dar es Salaam, maisha yakawa magumu, lakini wanaendelea kwa maneno yale yale. Walipoinuka wakamsahau Mungu. Walijitafuta, wakayatafuta mapenzi ya Mungu, wakayapata. Lakini katikati hawakuendelea kuyatafuta mapenzi ya Mungu. Leo hii ni wasagaji. Ndoa imekufa, ni kweli si kweli? Unawasikia wanavyosema sema huko barabarani. Wengine wanaanzisha hadi na makanisa na wanawashirika. Washirika wanaenda wanakaa wanamsikiliza mama mchungaji. Hatari kubwa. Tafuta mapenzi ya Mungu mwanzo, yatafute katikati, yatafute hadi mwisho. Paulo anasema imani nimeilinda, vita nimevipiga, nimevimaliza. Ameyatafuta mapenzi ya Mungu mwishoni, akagundua nimemaliza salama. Anasema sasa niko tayari kumiminwa. Mwanzoni hapa katikati anasemaje Paulo? Katikati anasema ya kwamba nisiwe mtu wa kuwahubiria wengine, baadaye nikawa mtu wa kukataliwa. Kwa nini? Bado anaendelea kujitafuta katikati ya mapenzi ya Mungu. Penzi yako yaje, unifundishe Bwana kama upendavyo. Hebu saa zingine jitafute, jitafute, jitafute. Ni kweli Mungu amekuita uimbe. Je, bado unaendelea na ile flow? Mungu amekuita kama mchungaji. Je, bado unaendelea? Yesu, Ufunuo wa Yohana anasema ulikuwa na upendo wa kwanza, uko wapi? Mbona umeupoteza? Ni kwa sababu hauna tabia ya kujitafuta katikati ya mapenzi ya Mungu. Na kama hutajitafuta watakuja kukufanya mfalme na wataweza. Utaendelea kunena kwa lugha. Rikakakakaka. Kumbe tayari wameshakupa jukumu ambalo sio la kwako. Unanielewa? Umenielewa ninachosema? Jiulize, kama Yesu angekuwa ajitafuti, siku angemfanya mfalme ingekuwaje?
Mission ya ufalme wa Mungu isingekuweka. Watu wengi bila kujitafuta wamejikuta wamefanyiwa ndoa ambazo sio za kwao. Wamejipa majina ambayo sio ya kwao. Wamejiita mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji kwa majina ambayo sio ya kwao. Wamefanywa kwa sababu hawajajitafuta. Mapenzi yangu yashuke.